Hali gani ndugu mpenzi mtazamaji, karibu leo katika magazeti ikiwa ni Septemba tarehe 14, 2024, na mimi nichukua saa kuweza kualika tuweze kupitia zile habari kubwa zilizopo katika magazeti, huku nikiwa nimekuandalia magazeti ya kimichezo na magazeti yale ya kisiasa. Basi nichukua saa huu kukualika tuweze kupitia gazeti moja hadi baada ya lingine, moja kwa moja tukianzia na gazeti la Mwananchi, ambalo katika gazeti la Mwananchi habari kubwa katika gazeti hili ni msimamo wa polisi CCM maandamano Chadema. Basi katika gazeti hili wanaelezea kiundani zaidi tukio somo kuhusiana na swala zima la utekaji, hususa tukiangazia pia msimamo wa polisi juu ya swala zima la maandamano ya Chadema aliyopangwa kuweza kufanyika katika mwezi huu, mwishoni mwa mwezi huu. Basi kupitia Dr. Nchimbi anasema kwamba CCM, anasema Dr. Nchimbi aitenga CCM na genge la kuteka kuua wananchi, azungumzia kushindwa kupokea simu ya Mbowe kuhusu taarifa za Ali Kibao. Polisi yaonya Chadema maandamano. Lissu atupia lawama CCM kushindwa kuwapandisha viongozi aliowateua. Basi hapa wanaweza kuzungumzia hapo pia jeshi la polisi likitoa onyo juu ya maandamano ambayo wanatazamiwa kuweza kufanyika katika tarehe iliyotajwa ambao ni tarehe 23 mwezi Septemba. Basi habari zingine katika gazeti hili wanasema wajasiriamali kupata nafuu bima ya afya. Pia Biteko atangaza mageuzi mapya nishati. Katika habari hili katika gazeti hili pia wanazungumzia miti iliyozalisha majina maeneo maarufu nchini, wameweza kuzungumza pia. Tukipata ukurasa wa 5 pia kuna habari zinazozungumzia kuhusiana na Zanzibar ya komalia fao la fidia kazini, 81 waanza kunufaika katika gazeti hili. Basi nitupe gazeti hili moja kwa moja nikilitupa, tukiangazia tuweze kutazama gazeti lingine la michezo hapa, gazeti la Mwanaspoti ambao nasema sio kwa Yanga hii katika mchezo wa CBE pamoja na Young Africans ambapo wanatarajiwa kuweza kuchezwa mapema. Habari zingine zipo katika gazeti hili ni kuhusiana na rekodi za Yanga Ethiopia huko, ambapo wanazungumzia hapa katika mechi 4 zilizopita za ugenini dhidi ya timu za Ethiopia, Yanga haijawahi kushinda kwa mchezo huu. Basi wanaweza kuzungumzia habari hizo. Pia katika habari kubwa pia hapo wameweza kuonyesha picha ya Aziz Ki pia wakionyesha namna gani ambavyo wachezaji wa Young Africans hatari waliopo kama vile wakina Prince Dube, wakina Max pia Nzengeli, Baka pia Mzize, wote wapo katika gazeti hili. Pia Simba ipo tayari, kikosi hicho kishashuka uwanjani kesho Jumapili kuvaana na Al Ahly Tripoli. Habari kubwa ameweza kueleza. Pia katika upande wa ligi kuu leo Jumamosi kuna mchezo wa Azam FC pamoja na Pamba, ambapo mchezo huo utachezwa saa 1 usiku katika viwanja vya Azam Complex. Basi moja kwa moja nitupe gazeti hili nihamie gazeti lingine, gazeti la Taifa Tanzania Leo, ambao nasema Bashe ya uso kwa uso Mpina jimboni Kisesa. Wanasema pia katika gazeti hili la Tanzania Leo, Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza, nasema mikataba ya bilioni 50.9 yasainiwa kuwezesha nishati safi ya kupikia. Makubaliano tofauti, wanasema wakubaliana tofauti zao wasiziingize katika zao la pamba. Habari ukurasa wa pili katika gazeti hili ambao wanazungumzia Bashe uso kwa uso na Mpina jimboni Kisesa. Pia tusiwape ushindi genge la watekaji, Dr. Nchimbi azungumza hapa. Katika gazeti hili pia wanaweza kuzungumzia refa maarufu nchini Omar Abdulkadir afariki dunia. Katika gazeti hili la Taifa Tanzania, ACT Wazalendo waeleza harufu ya rushwa NFRA, wazungumzia taarifa zote. Basi nitupe gazeti hili pia nitazame gazeti lingine, gazeti la Taifa Tanzania michezo, ambayo sema sakata la Kagoma, mwanasheria wa Yanga na mwenyekiti Sipotunza asema kimeumana ni hatari. Yanga yaanza safari ya makundi dhidi ya CBE, ukurasa wa 14, na mchezo huu utachezwa siku ya leo. Refa maarufu nchini Omar Abdulkadir afariki dunia. Katika gazeti hili wameweza kueleza habari hizo. Tazama gazeti lingine la Zanzibar Leo ambao wanasema Dr. Mwinyi afunga mkutano wa OACP na serikali kushirikiana na taasisi za elimu ya juu, tuungane kulisaka genge la watekaji wauaji. Dr. Nchimbi azungumzia hivyo. Na Solaga atangaza ujio wa maonesho ya utalii wa halali. Katika gazeti lingine la michezo leo Zanzibar Leo nasema Tabia aeleza malengo ya kipindi cha michapo na KVZ chipukizi Kutiana mikononi PBZL kesho. SMZ kujenga viwanja kunufaika na AFCON 2027, asema tulimuuza Kagoma Simba. Fountain Gate wanasema hivyo kwamba aliweza kumuuza Kagoma kwa Simba sio Yanga. Gazeti la Dira nalo nasema Masauni, serikali kufanya mabadiliko makubwa, jeshi la polisi na CCM walaani utekaji, watoa neno sakata la kifo cha Kibao. Balozi Dr. Nchimbi asema chama kinaunga mkono kauli ya Rais Samia kufanywa kwa uchaguzi, asema watekaji wana nia ovu ya kutaka kuharibu amani umoja wetu. Bashe ampa makavu Mpina jimboni kwake, amtaka kuacha siasa kwenye zao la pamba, amwambia serikali ya Rais Samia inataka maendeleo. Walili waipongeza Jeti Mjizi kwa kuwapa elimu ya kuhifadhi. Mwigulu, matumizi sahihi ya huduma hati hewa ni suala la mtambuka. Gazeti la Dira michezo ambao nasema Aziz Ki gumzo Ethiopia, Samatta aandika barua Stars kustaafu soka. Shabalala Fadilu asema ni kocha Shabalala asema Fadilu ni kocha wa kipekee. Simba yapanga mauaji huko nchini Libya kuwakabili hao Al Ahli Tripoli. Yanga kibaruani Ethiopia leo katika mchezo wao ambao wanacheza na CBE. Na habari zingine ziko katika gazeti la Mwanahabari michezo ambao nasema Yanga kazini leo Ethiopia dhidi ya CBE ya ligi ya mabingwa. Basi Mashujaa ichapa Coastal Union 1 Mwenge, huku goli la Crispin Ngushi ikiwaweka hatua nzuri na kubeba pointi 3. Beki wa Chelsea ajipa tumaini kikosini, Man United wamtamani Xavi Simons. Gazeti la Mwanahabari leo michezo, Mwanahabari lisilo la michezo ambao anasema Dr. Bitegeko, nishati safi ni ajenda ya kuokoa maisha yetu. Sekta ya uchukuzi yaendelea kufanya mapinduzi ya kiutendaji. CM yakasirishwa na matukio ya utekaji mauaji. Majaliwa autaka ubunge wa Ruangwa tena. Atangaza rasmi kuendelea kuitaka nafasi hiyo, asema Rais Samia apewe mitano mpaka 2030. Basi Bashe amtaka Mpina kuacha siasa kwenye zao la pamba. Mwanza yaja na kliniki ya ardhi na kata kwa kata. Na gazeti lingine ni gazeti la Wamachinga ambalo nasema Bashe Mpina hawakutana ana kwa ana, CCM yavunja ukimya kifo cha Kibao, yataka uchunguzi wa kina kuhusu mauaji hayo. Mjumbe wa Chadema aliyeuawa yaunga mkono agizo la Rais Samia. Waziri mkuu asema Rais Samia mitano tena, Ruangwa ipo salama chini ya Majaliwa. Mikataba bilioni 50.9 sainiwa nishati safi ya kupikia na ZRA. Marekebisho sheria za kodi zalenga kuhamasisha na uwekezaji katika uchumi wa bluu. Na gazeti lingine, gazeti la Wamachinga Sport ambapo nasema Samatta aomba kustaafu Taifa Stars. Kumekucha, Ruangwa Marathon leo, Yanga Simba kibaruani kimataifa. Mwenyekiti CCM Kilombero asisitiza michezo kwa afya. Na gazeti lingine ni gazeti la Nipashe ambapo nasema polisi yaipiga marufuku Chadema maandamano. Na gazeti hili pia nasema Waziri Bitegeko atangaza neema kushusha bei ya nishati kupikia. CCM yaunga mkono uchunguzi wa matukio ya utekaji mauaji ya raia. Katika gazeti hili. Gazeti lingine la michezo leo Nipashe amesema Fitoto Samatta bado muhimu sana Stars. Diamond atamba kuonesha ukubwa ni katika mchezo wa leo ugenini, ingawa ameonesha kazi. Kazi hii inaipa saa kuweza kukamilisha magazeti ya leo. Sina la ziada. Naitwa Jason Paul, tukutane muda na saa mwingine. Asante kuweza kuwa na mimi.